Zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Amen. Anasema hutaka. Neno lile hutaka sio juzi, sio mwaka juzi, sio miaka iliyopita, sio mwaka ujao, sio miaka 10 ijao, ila neno hutaka ni wakati wote. Yaani Mungu anataka sasa hivi, anataka kesho, anataka uokolewe. Yaani Mungu anataka huyu unayemuona ni mlevi kokolo, Mungu anamtaka. Huyu unayemuona amefungwa na nguvu za giza, Mungu anamtaka. Huyu unayemuona bado analoga sasa hivi ni mchawi, Mungu anamtaka. Huyu unayemuona anaabudu nyoka sasa hivi, Mungu anamtaka. Mungu anawataka wote waokolewe. Ndio maana sisi hatutaki kuwahukumu watu. Tunatakiwa tuombe Mungu na tuwaambie habari za Kristo na tuwatangazie habari za nuru ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hutaka. Amen. Amen.
Amina.
Ukisoma Biblia tayari unajua kwamba liko ziwa. Na unaweza ukawaambia watu, jamani, liko ziwa la moto. Kwani watu wanasikia au hawasikii?
Wanasikia.
Lakini unaona reply yao, unaona namna wanavyokujibu. Umenielewa?
Amina.
Unajua kwa nini wanajibu vile? Ni kwa sababu wamelala usingizi. Na ndio maana hata ukimwambia kuna ziwa la moto, bado anakwambia walikuwepo babu zetu, kwani anajua walishachoma. Na mtu huyu unaweza ukamuonyesha hata jinga la kuni lile la moto, kuni lile unachochea kwenye moto, ukamwambia hebu shika huku kwenye moto mwekundu mwekundu huku. Mwambie ashike pale. Akishika tu utasikia anatoa haraka, mama. Kwa nini? Ni moto. Au unaenda kwa mama pale yule anayepikaga pale huyu. Nenda pale chukua lile, si unatumia mkaa eh?
Ndio.
Hebu okota kaa moja libebe hivi lenye moto.
Huwezi.
Huwezi. Lakini vipi mtu unapomwambia jamani, mwishoni kuna kuchomwa moto, Kristo amesema hapa atawaambia watu waende kwenye ziwa la, sio jamani, hivi ziwa la moto unafikiriaje? Hili ni ziwa Victoria, ni la maji. Hivi nyie mnanielewa ninapoongea ziwa la moto?
Amina.
Hili ni la maji ambalo watu wanaendaga mwaloni kuoga, wanajiachia maji. Sasa sio la moto, sio la maji tena, ni la moto. Hamna kupiga kama mnazopiga zile, unaogelea mle, hizo hamna. Yaani mle uko tu mama, ni kila siku vilio afu ni milele. Unalia mpaka ulimi hata ukitoka hauanguki. Ziwa, hebu jaribu kuchukua picha tu ya ziwa Victoria, sasa ziwa la moto. Lakini vipi unapomwambia mtu? Kwa sababu amelala usingizi. Waliomo makanisani wamelala usingizi, walioko nje wamelala usingizi, viongozi wamelala usingizi, wachungaji sijui wa maaskofu sijui wakina nani wamelala usingizi, manabii shetani ameachilia usingizi mzito. Ukienda kwa nabii unakuta ana ndege yake hapa, ana basi lake hapo, ana tayari ana kiburi cha uzima amekaa pale. Ukafikiri na yeye yuko safari, ya ameshalala tayari. Kila akiongea moyo huko kwenye mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila akiongea, si unajuaga watu wengine wanaweza utamwona anabidia kwenda kanisani, kumbe ana hela. Akose hela aone. Akikosa hela tu. Lakini kuna mwingine hana hela anaenda. Ana hela anaenda. Amen. Sisi enzi zile tumeokoka. Babu ametufukuza, ametuita nyani. Babu yetu sisi. Amesema sasa mzee Livi na hawa watoto wako wote mmekuwa manyani, mmebadilika, muondoke hapa kwenye ukoo wangu. Tukaondoka. Tumeenda kule, maisha yamekuwa magumu kwa babu pale. Angalau tulikuwa tukienda unalima kibarua kwa babu, yani babu yako anakupa hela. Lakini sasa hivi mtaenda kulima kwa watu, wanasema si ndio walikuwa babu yao ni tajiri. Sasa babu ameshawafukuza, ameita nyani.
Form 1 mimi nimeenda mwezi wa 5. Lakini hatukumwacha Bwana. Tulianza na kanisa la tumeezeka juu kuruili, yani majani yale. Jenga ukuta hivi alafu majani juu. Enzi hizo. Tumeanza huko lakini hatumwachi nani? Tunajua huyu ndiye mwenye vitu. Babu aliyekuwa anatukataza akafariki, hayupo. Eti wewe unakatazwa na mtu kwenda kanisani. Ha! Eti nitakuua. Kwanza unamfikiria hivi wewe jamaa utaniua? Hivi unajua kuua wewe? Ni kwa sababu yumo gizani. Na wewe sasa, na wewe ukiungana na lile giza ukasema haya siendi kanisani, na wewe umeungana kwenye lile giza, wote mmesinzia. Mnatembea mko duniani lakini mmesinzia. Nani wa kuamsha mwenzake? Nani wa kumwambia ndugu yangu amka? Hayupo. Nalala tu kama gunia, magunia wanayotupa ya mchele. Ikifika jioni mmeshakula. Si unajua gunia ukilijaza mpunga likishajaa unalishona unalitupia store hapo. Kocho. Linatulia pale. Siku tena unaenda unalichana. Unatoa mpunga kidogo unaenda kwa subi hapo, unakobolesha. Na wewe ni sawa sawa na gunia tu sasa. Hey, ni gunia tu. Ulikuwa unaomba huombi tena. Sasa ni gunia. Ulikuwa unaenda ibadani, ibadani huendi tena, ni misele ya mitaa. Uko kwenye pool table, uko center tu umekaa tu namna hii. Wenzako wanapopita wanaenda kanisani, wewe unawaona kama hawana maana. Yaani umekaa tu hivi. Wanaenda kanisani hao. Afu wewe sasa umekaa vile, uko hivi. Mnamuona mchungaji hivyo yule anapita na pikipiki. Unafanya tu hivi. Unatulia tena. Alafu tena baadaye utamuona mchungaji hivyo na jioni saa 12 ile utaona tena anapita tena unafanya. Ameenda. Nini? Umelala usingizi. Sasa amka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Wewe ukiamka utawasaidia wenzio.
Amen.
Wewe ukiamka utaisaidia familia yenu.
Amina.
Wewe ukiamka utasaidia vijana wenzako, wa mama wenzako, wa dada wenzako, utawasaidia. Kwa sababu utakuwa umefahamu kweli kwamba tuko safarini. Safari yetu hatujafika bado. Tunatakiwa kumcha Mungu, tunatakiwa kumfuata huyu ambaye alitufia msalabani, ndiye mwenye dhamana ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Tuungane na Mungu kwenye wazo hili la kuwaambia watu habari za Kristo. Maana wanapoona tunakuja hapa, yani kama tunaweka vibanzi vyetu hapa, napita ni kama wanaona kama unapoteza muda eti. Upo tu. Lakini mimi nataka nikwambie, Kristo atakungalizia nuru yake wewe. Nuru ile ambayo Kristo ameisema itakuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana giza likiwepo ni sawasawa na kusema shetani yumo. Siku moja Yesu akawa anataka kwenda mahali, wanafunzi wake wakamwambia hivi, Bwana, kule unakotaka kwenda si ndo juzi juzi hivi walitaka kukupiga na mawe? Yesu naye akawauliza, hivi mchana una siku ngapi? Una masaa mangapi? Wakasema masaa 12. Akasema sasa hivi si ni mchana? Akasema ndio. Basi twendeni. Akasema kwa nini? Akasema ikiwa ni mchana mtu hawezi kujikwaa. Ikiwa ni mtu hawezi basi twendeni, maadamu ile nuru ingalipo, twende tutembee.
Mchana.
Kwa hiyo hatutajikwaa, maanake hatutapigwa mawe, hatutajikwaa kwa mtu, twendeni. Halafu akamalizia akasema, kwa maana ninyi si watoto wa giza, yani wa usiku, nyinyi ni watoto wa mchana. Hebu sema mimi ni mtoto wa mchana.
Mimi mtoto wa mchana.
Unaona, yani mpaka sisi tunajulikana kama watoto wa mchana, sio watoto wa usiku.
Amina.
Sasa wewe unalalaje? Wewe ni mtoto wa usiku. Anayelala tayari usiku uko kwake. Anayelala tayari giza liko kwake. Hawezi kuamka mpaka aamshwe. Amen. Ndio wewe umeibeba ile nuru, unatakiwa kwenda kwenye lile giza. Lile giza ukifika pale kwenye lile giza, lile giza linakimbia, kwa maana nuru imefika. Amen.
Amina.
Nuru ilifika kwa Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtu mmoja mtoza ushuru. Ni kama TRA pale, na sio kuna ofisi pale. Mtoza ushuru anakula rushwa, anaiba vya watu, giza liko kwake. Siku moja akasikia habari za Yesu. Amen. Akasikia habari za Yesu. Wakati anasikia zile habari za Yesu, akasikia Yesu atapita hapa. Yule jamaa kwanza ni mfupi. Mfupi wa kimo, yani hawezi, watu wakiwa wengi wanasema hey, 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 hey. Anaweza akauliza hivi jamani huko kuna nini? Hawezi kuona. Yaani hata akifanya hivi hawezi. Akasema aha, pamoja na wizi wangu naona na utoza ushuru wangu, ngoja nikipanda juu ya mti nitamuona tu. Akakimbia mpaka kwenye mkuyu. Biblia inauita mti ule ni mkuyu. Akapanda juu pale barabarani, kwa hiyo anakuwa akastarehe, yani yuko juu pale amekaa sasa, anaangalia kwa chini sasa. Yuko kwenye matawi yuko anaangalia, anasema Yesu atapita hapa. Yesu akajua huyu mtu anataka nuru ing'ae, anataka wokovu ufike ndani yake.
Amina.
Wakati Yesu anapita pale akajua, hebu tusimame kwanza kwenye huu mti. Akatazama juu. Akasema, Zakayo, shuka upesi, kwa maana imenipasa kushinda nyumbani mwako. Zakayo na ufupi wake akashuka haraka, akamkaribisha Yesu kwa furaha. Jamani, tunamkaribishaga Yesu kwa hasira?
Hapana.
Hebu jaribu kufikiri siku ile ulivyokuwa unasikia Injili ulipookoka. Hivi ulijisikiaje? Unajua mimi siku naokoka nilijisikia vizuri sana, unajua. Yaani nilihisi kama yani kuna kamzigo fulani kaliondoka, alafu nikajisikia niko vizuri. Hivi wewe mwenzangu ulijisikiaje?
Huru.
Kuna mwingine aliokoka lakini akajisikia vibaya kwa sababu Yesu hakukaa moyoni mwake. Kwa hiyo anarudi na mihasira, anarudi na madeni, anarudi na wasiwasi, anarudi na kuogopa. Yule atakuwa anakuja kanisani kwa wasiwasi. Atakuja kanisani aonje. Anakaa anaona furaha haiji. Ni kwa nini? Kwa sababu hajaamua kukaa na Yesu. Hajamkaribisha nyumbani mwake. Kwa hiyo anarudi tena na wasiwasi wake. Anarudi na hofu na mashaka. Anaanza kuwaza, hivi wenzangu mnajisikiaje? Hivi nyie mnafurahia wokovu? Alafu anaweza akakuuliza, hivi wokovu wenyewe ukoje? Hivi kwani ukiokoka unakuaje? Au unabadilika badilika? Hajui namna ambavyo moyo wako umekuwa point ya mazungumzo na Mungu. Imekuwa ni makutano. Manake Mungu anasema imenipasa kushinda nyumbani mwako. Mungu ni nuru. Akaingia nyumbani mwa Zakayo. Sasa Zakayo, unajua ukishampokea mtu amekuja nyumbani kwako, unajaribu kuwaza namna gani utamfurahisha. Unaweza ukakaa hivi ukawaza, hivi kiti hicho alichokalia sija anafurahi? Au ukawaza sijui nifanyaje, au sijui nimwambie nimletee kuku sijui, au sijui ananiangaliaje huyu mgeni. Yaani unakuwa unajaribu kutafuta point ya mazungumzo. Alafu Zakayo sasa anaenda anamuuliza, Bwana, mimi kwa kweli, yaani Zakayo anajihisi sio mkamilifu. Anasema mimi kwa kweli kama iliwahi kutokea nilimnyang'anya mtu kwa hila, leo nasema kwa sababu umefika nyumbani humu, nitamrudishia huyo mtu mara nne. Na akaenda kuchukua mapesa hapo. Anachukua anasema, yani niko tayari anayenidai. Jamani, anayenidai yeyote aje hapa nimrudishie mara nne zaidi. Yaani ile niliyomnyang'anya na zingine nampa tena. Kwa ajili ya nani?
Ya Yesu.
Kwa ajili ya Yesu. Yesu akasema, Zakayo, wokovu umefika nyumbani humu. Amen.
Amina.
Wokovu umefika nyumbani humu. Manake tunapompokea Yesu, wokovu unakuja nyumbani mwetu humu, tunatulia nao.
Tunakuwa na furaha nao. Furaha ile tulionayo ni kwa sababu ya wokovu. Maisha yale tulionayo ni kwa sababu ya wokovu. Uvumilivu ule tulionao ni kwa sababu ya wokovu. Ingawa watu wanaweza wakakujadili vyovyote watakavyokujadili, shauri yao, lakini wewe umeokoka, unamtaka Yesu. Amen.
Amen.
Zakayo akafurahi, akampata Yesu. Akawa hana discussion nyingine, ingawa watu wengi wamo nyumbani mwake mle, lakini yeye story yake ni Yesu. Amen.
Amen.
Yani kiasi kwamba ukikaa na mtu unataka umpigie story za Yesu. Amen.
Amen.
Kuna dada mmoja anaitwa Christina Shusho. Christina Shusho. Sasa hivi nadhani ni mchungaji. Yuko pale Dar es Salaam. Mimi sijawahi kumuona uso kwa uso, huwa naona taarifa zake. Aliimbaga wimbo mmoja, anasema nina wimbo, nina wimbo. Baadaye anasema wimbo wangu ni nani? Ni Yesu. Sijui kama mshawahi kusikia wimbo wake huo. Anasema wimbo wangu ni Yesu. Maanake anataka wimbo maishani mwake uwe ni Yesu. Na Zakayo naye furaha yake ikawa ni Yesu, kwa sababu wokovu umefika nyumbani humo. Sasa maelezo haya yalikuwa ni pale unapoenda kwa mtu ambaye bado amebeba giza. Kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa kwanza. Yohana 1:1 anasema hivi. Nitasoma hapo katika jina la Yesu. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ule uzima ulikuwa ni nini?
Nuru ya watu.
Lakini kwenye kitabu cha Isaya 60 na mstari wa 2 tumesema, kwa maana giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, lakini dawa ya giza ni Kristo. Amen. Dawa ya giza ni Kristo. Na kwa kuwa wewe umembeba Kristo, unapoenda pale tayari dawa ya giza, ili giza likimbie, unaipeleka nuru. Amen. Ili giza likimbie, wewe unakuwa ni mtoto wa mchana, sio mtoto wa giza. Watoto wa usiku ndio hao wamejaa wivu, ndio hao wamejaa hasira, ndio hao wamejaa kisasi, ndio hao wamejaa kuua. Kwa sababu baba yao alikuwa ni muuaji toka mwanzo, kama Biblia inavyotuambia. Na ndiye baba wa huo uongo. Ukimwona mtu amekuwa muongo, manake anazifanya kazi za baba yake. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo giza ni shetani. Usingizi ni shetani. Ukiona mtu anasinzia, maana yake mwenye habari ya kusinzia ni shetani. Anataka usinzie ili usimheshimu Mungu. Anataka usinzie ili uishi maisha ya kawaida katika ulimwengu huu. Unakuja kushtuka uko kitandani unakaribia kufariki. Ishi maisha ya wokovu siku zote. Unanisikia mwanangu?
Amen.
Ishi maisha ya wokovu siku.
Amina.
Mtu asikwambie sasa hilo kanisa lenu mnaenda sana, mnaenda sana. Wanataka mfanyaje? Nenda sana. Amen. Nenda sana ili na Mungu naye akae kwako sana.
Amina.
Amen. Nenda sana. Sisi hatuna maneno ya kukushawishi ili uende sana, isipokuwa nataka nikutangazie habari za nuru. Nuru ya Yesu ndiyo ikae kwako. Hatuko hapa kwa ajili ya faida eti kwamba tuko hapa tunatafuta fedha. Tafuta fedha kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumtumikie Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, na Mungu atakuwa pamoja na sisi. Hapa hapa Buguza, hapa hapa Ukerewe, Bwana atakuwa pamoja na sisi. Yale ambayo anatakiwa atukutanishe nayo, atatukutanisha nayo tukiwa na bidii katika yeye. Lakini bidii inapopungua, tunajikuta